Peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanya nini? Wakina mama mmenishukuru, sijaendelea na mambo yenu. Muda unatukimbia, tuna siku chache, kwa hiyo nitakuwa nikijaza vitu vingi humo ndani. Nimepata swali mmoja ameniuliza kwamba ili nimheshimu mume wangu napaswa nifanyeje? Nifanye kama wanavyofanya Wasukuma? Sasa nisikilize, heshima ile ya kupiga magoti wakati mwingine inaweza isiwe heshima, ila ni mazoea. Kuna watoto wamezaliwa tangu wadogo wanakuta nyumbani wanafanya hivyo. Kwa hiyo anaweza akakusalimia kwa magoti, lakini sio heshima, ila ni nini? Ni mazoea. Mimi natafsiri heshima hivi. Mfano, mimi mume wako ninakwambia mke wangu kwamba mke wangu we, huyu mnayewasiliana naye, huyu rafiki yako we, naomba msiwasiliane naye. Nisikilize vizuri. Na wewe mwanamke ukiangalia yule rafiki nayekwambia msiwasiliane naye, hakuna lolote baya analokutendea, lakini kwa kuniheshimu mumeo unakubali kuto kuwasiliana naye. Tuko pamoja? Lakini kingine ni hiki, kumheshimu mtu ni kumsikiliza na kumtii, ila katika mema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana yake, kwa sababu amepewa wadhifa na mamlaka ya kuwa baba wa nini? Wa familia. Yule aliyoniuliza hilo swali, ndiyo maana ya heshima. Mwingine bi yake ananiambia, sasa pasta, wakati mwingine sisi wakina mama tunaambiwa waume zetu wanatufanyia mambo magumu. Tena huyu mama amesema neno gumu kabisa, akaniambia tena wengine ni watu wa Mungu, wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, lakini ndani ni shida. Na sisi wakina mama tunakaa na hayo mambo, inafikia kipindi tunataka kwa kupumua. Yaani nimwambie tu mtu ili nifanye. Sasa inakuwaje unasema hivi mambo yetu tukae nayo na tumwambie Mungu? Mimi munisikilize vizuri wakina mama, concerning yangu jana ilikuwa ni hii: hayuko binadamu duniani anaweza kutatua matatizo yako isipokuwa ni Mungu. Shida nilionayo ni hii: mwanamke mmoja, changamoto ya ndoa alionayo ofisini kwake tunajua, kanisani tunajua, yule lama muuza genge anajua. Yaani we kila unayekutana naye ni kumwambia matatizo ya nini. Lakini kama Mungu amekuongoza, mnamfahamu mama kwenye Biblia anaitwa Abigaili, eh? Si mnajua aina ya mume aliyekuwa naye? Hivi yule mume, yule mama Abigaili alivyoona mume kamfanyia vibaya Daudi na anakuja kuuliwa, yule mama si alipaswa aingie ndani apige magoti amwambie Mungu Baba asante, ili janaume lifanyeje? Lakini huyu mama huyu pamoja na mume wake alimuita mpumbavu, huyu mama alitoka spidi kwenda kuulinda upumbavu wa nani? Ndio heshima ninayoizungumza. Mnisikilize kwenye somo la leo, nitaisema vizuri. Hata kama mme wako ana madhaifu kiasi gani, maana ya wewe kuwa msaidizi, hiyo ndio maana yake. Usaidizi sio kufua. Mlinde pia mumeo kwenye changamoto alizonazo. Kuna wanaume wako duniani hawana malengo, si ndio? Hana malengo, yupo tu. Ukimwambia mme wangu tunaelekea wapi, anakujibu tu Bwana atakapotuelekeza. Lakini huyo bado ni mumeo, na wewe umekuja kama msaidizi, lakini unakuja kwa msaidizi ambao yeye mwenyewe anasema Bwana atakapofanyeje. Kwa hiyo unakuta hata huna access, lakini sio huyo mwanaume wa kuanza kumdharau, kumsemea maneno mabaya. Huyo ndio mwanaume anayepaswa aone fahari ya wewe kuwa msaidizi kwake. Lakini cha pili nikimalizia ili niende kwenye somo la leo, nacho ni muhimu kwa wakina mama. Nisikilizeni, najua leo wengi watanielewa vibaya, lakini ukinisikiliza vizuri utanielewa vizuri. Hakuna nguo duniani ambayo ni mbaya ila unaivalia wapi. Mnaniona mimi nilivyosimama hapa? Nina nguo nyingi sana ambazo zingine nimezivaa nyinyi hamzioni. Hizo hizo nguo ambazo watu wengine hawazioni siwezi kuzionyesha kwenye halaiki ya watu hivi, lakini nimevaa. Maana yake sio mbaya, ila zina ethically, zina tabia yake na zina namna ya kufanyeje, ya kuvaa. Ndio maana tunazo. Nilikuwa natoka sehemu na wachungaji wenzangu, nikafika, tunatoka Kenya, tukafika Namanga, nikawa nanunua skin tight zile za kike, mnazifahamu zina bana. Nikawa namnunulia mke wangu mmoja, mchungaji mwenzangu anambia, we pastor. Nikamwambia vipi, una akili timamu? Nikamwambia zote nazo. Ananiambia kwa nini unamnunulia mama mchungaji nguo za namna hii?
Nikamwambia pastor, kwa nini nisimnunulie? Akasema huoni wasichana wapumbavu wanavaa hizi nguo, wanatembea barabarani, wanatuingiza kwenye shida. Nikamwambia mimi hatotembea barabarani, atatembea chumbani. Nisikilizeni wakina mama, unajua kuna wakati, naomba mnielewe vizuri na usiponielewa utaniuliza. Kuna wakati tunachanganya vitu, tusivichanganye vitu. Dini ni kitu muhimu na mimi nakipenda na ninampenda Mungu wangu wa mbinguni, lakini kuna maisha ya kibinadamu tulivyoumbwa yako hivyo, hayategemei dini. Nisikilize vizuri. Mfano, mimi mwanaume tamaa yangu iko kwenye macho, nina dini sina, natamani kwenye macho. Kwa hiyo dini hainizuii nisitamani. Yaani nikiiona piece kali na imevaa ilivyovaa lazima niseme yeah. Alafu ndo nitaendelea. Yesu njoo twende mbinguni. Hiki kitu ni tulivyoumbwa, tuko hivyo, hakuna kipingamizi na hicho kitu. Sasa kama barabarani nakutana na wadada wamevaa kimini, nguo iko juu ya goti, ina mpasuo na akipita hapo mimi mwenyewe akili haikai sawa. Kuna ubaya gani mke wangu mama mchungaji, saa 2 watoto wamekula wamelala, mimi niko kwenye baraza la nini la kanisa, saa tatu tatu namwambia mama narudi. Huyu mama akaingia bafuni akaoga, mtoto wa kike akanipigia mini kamini makini, watoto wamelala, mimi ninarudi, mama ananiambia baba karibu, anafungua tu mlango, mimi naanza kuongea nisiyoyaelewa. Yaani akifungua mlango tunaanza haleluya, amina, anaweza Bwana ye. Kwa nini nasema hivi? Nisikilizeni wakina mama, kwa nini nawaambia hivyo? Mnisamee, nitawaambia ukweli, especially wanawake wa Adventista wa Sabato wengi. Mnisikilize mnielewe. Wanaume tulipoumbwa tunapenda varieties. Hata kama una pambano kuu, mnalijua pambano kuu eh? Hata kama una pambano kuu, basi badilisha kuchana. Jana ulilichana limeenda juu, mama leo ulichanie wapi? Ili mume nikirudi nyumbani nikute nina mtu tofauti. Lakini kuna wanawake mkishaolewa mmebweteka, tangu asubuhi mpaka jioni una dela hilo hilo. Kuna wakati huko jikoni unapika umelinyanyua, umeliweka, alafu na mimi nikirudi nakuta, alafu wewe unajua eti ndo tunaenda mbinguni, ndo kupendana. Nikikuangalia najiuliza huyu yeye. Wakina mama mnisikilize, vaeni vizuri, jifanyeni muonekane vizuri. Sijasema ujaribu, sijasema lakini nifanye mumeo kila siku nikirudi nikuone sio wajana. Lakini kuna watu mmeolewa mmeshalizika. Jamani, sisi wanaume barabarani huko tunawaona. Sasa ili tupunguze kuwaona huko, mtupunguzie hizo hasira wapi? Na we mwanamke, hebu kama hapa nilifundisha nikasema hivi, mwanamke kazi yake ni kumlea mwanaume. Hebu kila unachofanya fanya unichanganye, na kuna raha kuchanganywa na mkeo. Yaani kuna raha yake. Ukitoka kazini tu unaona tu hapa, ngoja nichukue zangu bajaji niwahi. Kwa nini? Kwa sababu unajua leo sijui mke wangu amedesign kitu gani kingine kipya naenda kukutana nacho. Kwa hiyo akina mama niwaombe kwenye mavazi, jua vazi gani unapaswa uvae wapi. Lile vazi ambalo unajua kabisa ili ni special kwa mme wangu, nikiwa naye yeye, tuko ndani, tumekaa na baba, tunabadilishana mawazo, nalinyuka ili vazi, na mimi ninajikuta niko na mtu ndani. Usione haya, maana ni vazi kwa nani? Naomba nitumie hili neno baya. Hili neno baya naomba nilitumie. Nisikilizeni wakina mama. Hili neno kweli baya. Kama kuna watu huko nje wanaitwa wadada ambao wanafanya kila jitihada za kushawishi wanaume waingie kwenye shida, ile ile tabia ifanye kwa mumeo, kwa sababu ni haki yako. Yaani mimi nimekaa chumbani, mimi nashukuru Mungu mwenzenu, mimi nina mtu huko nyumbani huko, nimekaa mwenyewe chumbani, niko bize na somo la Jumatano, umekazana Zaburi 7, ngoja niangalie na Zaburi 9, alafu akipita hapo mbele, yaani unajikuta umebaki Zaburi Zaburi. Hiyo akina mama mmenielewa? Kwa mama mmenielewa? Jitahidini mnakuwa wapya. Somo la leo linasema hivi, si nilikuwa najibu maswali tunakumalizia hicho kipengele. Nitaendelea siku zijazo mbeleni kwa ajili ya wakina mama wengine. Jana nilisema tu bila kusoma fungu, ukiwa na muda utasoma kitabu cha Mithali 14 fungu la pili, la kwanza na la pili.
Ndio msingi wa somo ulipo. Lakini somo la leo nataka tuzungumzie. Nimeshangaa sana baada ya kusoma Biblia nikagundua kumbe kuna wanaume ambao hawapaswi kuoa. Nisikilize vizuri. Huyu mwanaume sio toashi. Sio kwamba hana kila kitu, yuko vizuri, lakini amepungukiwa sifa za kufanyeje? Nisikilize vizuri mwanamke, nisikilize vizuri. Hivi ninavyoongea sasa hivi, mwanamke unayenisikia, unakumbuka mara ya kwanza mumeo mlikutana naye wapi mpaka mkaingia kwenye ndoa? Historia yako na mumeo. Kuna wakati mnapiga simu, mchungaji niombee, hali sio shwari, mimi nakesha kuomba, lakini kwa mara ya kwanza mlikutana naye wapi? Alafu aina gani ya mahusiano mlikuwa nayo kabla ya kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu kuna wakati tunahangaika kushughulikia tatizo la ndoa, kumbe shida sio nini? Shida sio ndoa. Huu ubovu ulianza kabla ya nini? Ya ndoa. Hivi huyo mumeo uliye naye, mara yako ya kwanza, mara ya kwanza unakutana naye anakuambia hivi, wewe binti unanichanganya, nataka niwe na wewe, ilikuwa wapi? Hilo ni swali muhimu sana kujiuliza mwanamama. Na ninasema hivi kwa sababu wanawake wengi wanalalamika wanapitia changamoto kwenye ndoa, kumbe wao ndio walikosea kwenye kuianza ndoa. Sasa anataka arekebishe mahala ambapo alishafanya nini? Alishakosea. Wewe umeanza uchumba na mtu sehemu ambapo wewe mwenyewe hapo nilivyosema tu unasema, "Hey, Mungu Baba nisamee. Hii sehemu haikuwa sahihi." Lakini mahusiano yako wewe na huyo mumeo kabla ya kuingia kwenye ndoa, mlikuwa na mahusiano gani? Biblia inaniambia hivi, Adamu alitolewa ubavu wake, lakini leo duniani binadamu wako wengi. Hivi unaujuaje huu ni wa kwangu? Eti wanaume, unajuaje huu ndio ubavu wangu niuchukue? Maana sasa hivi wanawake duniani wako, najuaje kwamba huu ni ubavu wangu sahihi napaswa niwe nao? Na kwa sababu hiyo ndio maana nasema lazima turudi kwenye chanzo ambaye ni Mungu. Hivi mwanaume aliyeambiwa si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, huyu mwanaume alikuwa na sifa zipi? Maana hizo sifa ndizo zilimpelekea Mungu akaamua huyu mwanaume awe na msaidizi. Maana bila hizo sifa Mungu asingempatia msaidizi. Niombe wale rafiki zangu ambao niliwaomba kufanya, karibuni rafiki zanguni. Adamu ndo wewe. Adamu, simama hapa hivi. Hapo Adamu. Alafu nigeukie mimi huku. Ehe, huyu anaitwa Adamu kwa sasa hivi. Mungu simama hapo. Unisikilize, naonyesha hichi kitu kwa haraka nijenge hoja kwa ajili ya muda. Huyu ni Mungu. Huyu Mungu ndo ana plani yote kuhusu dunia yetu. Haya mengine yote yanayotokea yako kwenye mind yake, yako ndani ya kichwa cha Mungu. Wa kwanza Mungu aliyemuumba, alimuumba mwanaume peke yake. Kwa lugha nyingine, Mungu alitengeneza foundation ya ndoa au ya mume anayepaswa, alimtengeneza Adamu. Huyu ni msingi, na ndio maana Mungu alienda kwenye udongo mara moja, hakurudi tena mpaka leo hii hakurudi, kwa sababu alikuwa anamwanzisha mmoja atakayefaa. Huyu Adamu sifa zake nilizifundisha. Cha kwanza alikuwa anakaa kwenye Eden. Eden maana yake ni the presence of God. Cha pili, huyu mwanadamu alikuwa ni mwalimu, anafundisha habari za Mungu. Cha tatu, huyu mwanaume ana sura ya Mungu. Maana yake halivyo huyu Mungu hapa nyuma ndivyo alivyo huyu. Na ndio maana Adamu ukimuuliza baba yako ni nani, Adamu atasema baba yangu ni Mungu. Maana ya neno baba, wenzetu wa Greeki kuna neno linasemwa Aba. Ili neno Aba tafsiri yake kwa Kiingereza wanasema ni sustainer. Source and sustainer. Huyu ndiyo chanzo na anaweza kusababisha mambo yaendelee. Kwa hiyo Adamu anamuita baba Mungu. Na Adamu sifa alizonazo hizi nilizozisema, ndipo Mungu akasema hivi, huyu mtu si vema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanya nini? Sababu iliyomfanya Mungu ampatie msaidizi sio tu kwa sababu alikuwa mwanaume, ila alikuwa ni mwanaume ya kwanza, ya pili mwenye sura ya Mungu, ya tatu ni mwalimu, ya nne yuko kwenye uwepo wa Mungu katika bustani ya Eden. Hizi sifa ndizo zikamfanya Mungu mke na mume, ndio Mungu akasababisha sasa ikatengenezwa familia, mke na mume. Njoo mama, hivi mume yuko hapa leo? Bwana Yesu asifiwe. Hii familia hii iliyotengenezwa hapa, hii mbili, sifa zilizosababishwa itengenezwe ni kwa sababu huyu ana vigezo vyote vya kuwa mwanaume, wa kuwa mume. Swali langu, we mumeo yukoje?
Uliye naye ulikutana naye wapi? Kwenye presence of God au presence of beer? Eti mume uliye naye, first appointment uliokutana naye, mlikutana wapi na huyo mumeo? Halafu mnatuchosha kweli siku hizi. Kwa nini mnatuchosha? Kwa sababu mlikosea hapa. Nisikilize mwanamke, na nimeanza masomo ya vijana hapa hapa. Nisikilize mwanamke, mwanaume asiye na sifa za huyu hafai kupata mwenzi. Mungu alipotamka hili neno hili, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Tayari aliviweka hivi vitu kwa huyu mtu tayari, na anajua kabisa huyu amekamilika na sasa atakuwa mume bora. Mathayo 19 fungu la 6 linasema hivi, aliyowaunganisha Mungu, maana yake utakubaliana na mimi, na asiyowaunganisha Mungu. Halo? Halo. Nisikilize, aliyowaunganisha Mungu sio kile kitendo cha mimi mwanaume, mimi mchungaji kusimama mbele alafu nasema hivi, nani mwanaume utampenda katika shida, katika la. Aliyowaunganisha Mungu ni sifa Mungu alizoziweka kwa mume anayefaa kuwa mume. Huyu mume anayefaa kuwa mume ndiyo Mungu akasema hivi, huyu mtu si vema awe peke yake, nitamfanyia nani? Msaidizi. Ndipo akaipa ndoa hawa wawili, hawa ni mke na mume. Hawa wawili hawa sio kwamba ni wakamilifu, lakini ni ndoa ya Mungu. Maana yake hawana shida ndani ya ndoa yao, ila wana changamoto ili kukuza ndoa zao. Lakini angalia historia yako wewe, nikuulize tu hapa, we mke wako kwa mara ya kwanza ulikutana naye wapi? Mimi nakumbuka ilikuwa kwenye makambi Yombo. Nilikuwa kwenye kamati ya kusimamia chakula. Alafu mke wangu alikuwa kiongozi wa idara ya vijana. Na nilikuwa ninamuona tu akitoa matangazo mbele, naambia wewe subiri tu. Na nilimwambia kwa mara ya kwanza kwamba mimi mwenzio nimeamua, na hata sikuwa na maneno mengi. Nilimwambia tu mimi nimeona unafaa kuwa mke wangu tukiwa kwenye makambi. Yule binti nakumbuka alinijibu ili jibu silisahau. Aliniambia kama kweli we ni mume wangu, naomba wiki nzima tufunge kwa maombi. Hivi mimi ndio mkuu wa jiko. Yaani kule jikoni wakipika mimi ndio mkuu wa nini? Alafu huyu binti ananiambia tufunge kwa maombi kwa muda wa wiki, alafu Mungu akijibu ndo iwe. Nikamwangalia kimoyo nikasema nishakosa mke hapa. Alafu naondoka, ananiongezea, ananiambia mwambie Mungu unachotaka akifanye ili akuonyeshe mimi ndio mkeo na mimi nitamwambia. Na nakumbuka kambi hilo alikuwa amekuja mama mchungaji Madam Shimbe, kama mnamfahamu. Alikuwa miongoni mwa wahudumu wa lile kambi. Nikamfuata Mama Shimbe nikamwambia, Mama Shimbe, mimi kuna binti ananichanganya sana, nahitaji awe mke wangu. Nimeongea naye ameniambia tufunge na kuomba. Sasa ameniambia nitaje kitu ninachotaka kitendeke ili yeye ndo awe mke wangu. Yule Mama Shimbe naye akaniambia, kitaje. Nikamwambia basi kama ndo yeye aje kwako kuniongelea nani? Naye mke wangu akasema hivi, mimi hivi unavyoniona hivi, unafikiri kwenye darasa la vijana nilikuwaje? Darasa la vijana. Si umeniona ninavyoongea hivi? Kwa hiyo kwenye darasa la vijana nilikuwa muongeaji mkubwa. Halafu yeye mke wangu akasema hivi, nisichangie wala nisiongee makambi yote mpaka yaishe. Na ninakwambia hapa, sikuchangia, sikuongea mpaka makambi yaliisha. Siku ya Ijumaa ambayo ni siku fupi, mke wangu alinifuata akaniita. Tukakaa pembeni, akaniuliza, ehe, mwenzangu ulimwambia nini Mungu? Nikamwambia mimi nilimwambia uende kwa Mama Shimbe mkaongee. Akaniambia, Mungu amejibu. Nilienda. Na mimi nikasema yeah, la kwangu limejibiwa, la kwake naye nikamuuliza, na wewe ulisema nini kuhusu mimi? Akaniambia nilimuomba Mungu safari hii usichangie, usiongee. Na mimi nilikuwa siwezi. Yaani kwenye makambi masangwini hata wakikosa la kuongea huwa wanasimama kuongea. Lakini kipindi hicho sikufanya nini? Sikuongea. Tukatoka hapo tukaenda kwa Mama Shimbe, tukamhadisia ilivyokuwa. Yule mama akatualika hotelini, alikuwa yeye, mumewe na wachungaji nakumbuka na Pastor Mika alikuwepo hilo kambi, ndio alikuwa mhubiri mkuu. Tukapiga magoti wakatuombea. Sisemi kwa kujisifia, kama kuna lijitu lina enjoy ndoa dunia hii, na mimi nimo. Yaani kama wako watatu katika hizo namba tatu, mzee wangu, na mimi ya kwangu moja ipo. Nisikilizeni wanawake, msiangalie kazi, msiangalie kazi, msiangalie gari, msiangalie nyumba, angalieni qualification ambazo Mungu aliziona kwa mwanaume, alafu Mungu mwenyewe akasema si vema mtu huyu awe. Mungu akitujalia tutaendelea.
Tazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama.